Aha, huyu kuna mmoja hapa ameuliza swala, amekwambiaje, mimi simuelewi mume wangu, yani ninakuwa simuelewi, sijui ameanza kuchiti au ni nini, mbona sasa hivi kama amebadilika, sasa nifanyeje dokta? Aha, sasa kwa swali la huyu aliyetuuliza, nataka nimwambie hivi kwamba maisha ya mahusiano yoyote unayoyajua kwamba yanapopata mabadiliko kidogo, hususan kwa watu ambao wamezoeana, lazima utaanza kugundua ishara. Na watu wengi baada ya kugundua ishara wanalazimika kutafuta matokeo ili waone je, ni kweli. Lakini kwenye kutafuta yale matokeo, kujidhihirisha au kuhakikisha kama ni kweli, ndio kumbe wamefungulia milango ya kufanya kweli ili wakomolewe. Sasa nataka nikushauri dada yangu kwamba unapogundua mume wako ana cheat, unapogundua mume wako ana mahusiano ya nje, yani wewe usipambane sana kutaka kujua mahusiano yupo na nani, wanaishishije, lakini muda mwingine usilazimishe sana kumuuliza mpenzi wako juu ya huyo mpenzi wake mpya, lakini usilazimishe sana kuanza kuwasiliana na yule mpenzi wa mume wako mpya. Unapofanya hivyo, ina maana kwanza unampa kiburi yule mpenzi wake, unampa maneno ya kwanza kukuchonganisha wewe, na muda mwingine unampa kiburi cha mume wako kuchukua maamuzi hata muda mwingine bila kufikiria, ili kwa ajili ya kukomoa. Unapopambana na mpenzi ambaye labda ameanza kuinvest bado mapenzi ni ya moto, ina maana unaonesha kama unamtibua kidonda, kama unamharibia mindset, kama unamuingilia uhuru wake. Sasa hatuweza kujua ni kwamba yupo kwenye upande wako na mmekaa kwenye mahusiano kwa muda gani. Hicho kitu hatokiangalia. Atakachokiangalia, je, nafaidi nini kwa dada huyu, nafaidi nini kwenye mahusiano haya mapya, na kwa nini huyu anataka kunivurugia? Kwa hiyo atakachokijaa au atakachokienda nacho pale ni roho ya kisasi, kwa nini huyu anataka kuniharibia mahusiano yangu mapya. Kwa ndio maana nakushauri dada yangu, inapogundua ukagundua hiyo ishara, aidha umesoma message au muda mwingine umeambiwa na marafiki, ndugu jamaa, au muda mwingine umejidhihirisha kwa kuangalia kwa macho yako. Unapotambua hicho kitu, it's better unarudi nyuma, unapumua kwa nguvu na unakaa kimya. Unachotakiwa sasa kufanya nini? Ni kuanza kubadilika kwenye mahusiano yako. Ni mambo gani unahisi yanamfanya cheat? Let's say hauko vizuri kitandani. Let's say umekuwa ukimbania kitandani. Let's say umekuwa hauko msafi kitandani. Let's say umekuwa ni mtu ambaye hauna kauli njema nzuri za kumtia moyo. Umekuwa ni mtu ambaye unamletea stress kila wakati, kwamba hapati muda na utulivu wa moyo, hapati amani anapokuwa upande wako. Kumbuka wanaume wengi sasa hivi wanakimbia mahusiano yao kwa sababu ya kelele, kwa sababu ya majukumu, kwa sababu ya muda mwingine udependent wa mwanamke kwake. Sasa hatojali kwamba amekutoa amekuleta mle, lakini mwanaume mbali na kuleta na kwa anahitaji na wewe at least upambane, na wewe at least uchakate, na wewe at least ufanye kazi, kwa sababu kupitia hayo utakuwa ni wa thamani, utaanza kupewa vipaumbele na utaanza kupewa utangulizi kwenye kila kitu. Lakini ukiwa ni mwanamke ambaye umekaa, umejiachia, hausumbuki kwa lolote kwenye maisha, lakini mbali na kutosumbuka kwa lolote, umekuwa ni mtu ambaye unafuatilia, yani kwamba yeye anatoka anakuhudumia, alafu still unafuatilia maisha yake. Hata kama muda mwingine unamhudumia, lakini nature ya wanaume wanakuwa wanahitaji wawe dominant, wawe watawala, wasiendeshwe, wasiamrishwe, wasifanyishwe vitu ambavyo hawataki. Sasa ukiweza kujua nature yao, ina maana ni rahisi sana kuwa handle na kuja ni kama mtu ambaye yuko independent, mtu ambaye yuko busy na mambo yake, ni mtu ambaye na wewe una ndoto fulani, unapambania maisha yako. Hicho kitu kitamfanya sasa yeye aanze kutambua thamani, aanze kuona ni mwanamke fulani ambaye sio mtu wa kuendeshwa ovyo ovyo, sio mtu wa kutukanwa, ni mtu mwenye thamani, mwenye maono, mwenye ndoto, mwenye mchango kwenye yale mahusiano. Mchango kwenye mahusiano wa mwanamke sio tu yale maneno, sio tu kutaka kumfuatia mpenzi wako, sio tu kumnyima uhuru mpenzi wako, ila ni mchango wako katika kushiriki kwenye uzalishaji wa mali za familia, lakini pia kumpa uhuru mpenzi wako na kutomfuatilia. Kwa hiyo inawezekana mpenzi wako ameanza kucheat kwa sababu umeanza kuvuka mipaka, kwa sababu umekuwa ni mtu mwenye wivu, kwa sababu umekuwa ni mtu tegemezi, kwa sababu ni mtu ambaye unamnyima amani, kwa sababu wewe maneno na maneno na wewe, kwa sababu una invest muda wako mwingi sana kwenye watu wengine, labda marafiki, Lakini yeye unamnyima muda. Sasa hayo ni mambo yote ambayo yakiunganika yanamwambia mwanaume hapa ulipo sehemu sio salama, sibeta ondoka. Ndio maana dada yangu nakushauri zingatia haya, nakupa uhakika mahusiano yako yataanza kupanda thamani. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.